Wakati wa uhuru, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikisisitiza suala la afya na lishe bora, na hivyo kumekuwa na jitihada mbalimbali katika awamu tofauti za uongozi zenye lengo la kupunguza matatizo makubwa ya lishe yanayoikabili nchi yetu. Na katika kutekeleza majukumu yake mbalimbali, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nayo imekuwa mstari wa mbele katika kusukuma ajenda ya lishe kitaifa, kikanda na kimataifa, ikifahamu fika lishe bora ni msingi wa nguvu kazi imara.
Nikisoma kasi ya kupungua kwa udumavu nchini, ninaona bado tunalo jukumu kubwa la kufanya. Ndugu viongozi na wananchi, suala la udumavu lichukuliwe kwa uzito mkubwa. Hili ni suala la ustawi wa jamii na ni suala la usalama wa nchi.
Katika muktadha huu, serikali imeendelea kusimamia uandaaji wa mikakati, mipango na miongozo mbalimbali ya kuongoza utekelezaji wa afua za lishe nchini. Mtu ni afya na afya ni mtaji.
Lishe bora ni mtaji kwa ukuaji wa mtu. Lishe bora ni mtaji kwa maendeleo ya elimu. Lishe bora ni mtaji kwa uchumi wa mtu binafsi. Lishe bora ni mtaji kwa maendeleo ya taifa letu. Lishe bora ni muhimu kwa maisha.
Safari ya kusaka maendeleo ya nchi ya Tanzania inawahitaji Watanzania wenye hali nzuri ya afya na lishe, wenye uwezo wa kufanya kazi kwa ufanisi kwenye sekta zote ikiwemo kilimo, viwanda, biashara, utalii, uvuvi, ufugaji na nyinginezo.
Bali lishe bora ni mpangilio mzuri wa
Hata hivyo, lishe duni ni mojawapo ya changamoto zinazopaswa kutatuliwa ili kufikia malengo ya maendeleo, kama anavyoeleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndugu wananchi, lishe ni swala muhimu sana katika kuendeleza vizazi bora katika taifa. Madhara ya lishe duni ni makubwa kwa ustawi wa taifa lolote. Takwimu zinaonyesha watoto watatu kati ya watoto 10 nchini wana udumavu. Hii ni kati ya athari kubwa za lishe duni. Pamoja na ukubwa wa tatizo la udumavu, bado ni swala ambalo liko ndani ya uwezo wetu kulitatua. Sasa ili kutokomeza udumavu, tunatakiwa kuhakikisha kuwa watoto wetu wanapata mlo kamili. Kwa bahati nzuri pia mlo kamili tunaopata kwenye vyakula mbalimbali vilivyopo kwenye mazingira yetu. Nikiwa kama mzazi na kiongozi wa nchi, natambua fika athari za lishe duni kwa ustawi wa nchi yetu. Hivyo nilichukua hatua ya kuingia mikataba ya kiutendaji na usimamizi na wakuu wa mikoa wote katika kusimamia lishe bora nchini. Wakuu wa mikoa nao kwa upande wao wameingia mikataba na wakuu wa wilaya na watendaji katika ngazi mbalimbali hadi ngazi ya jamii. Tayari tumeanza kuona matokeo chanya ya jitihada hizo. Takwimu za hivi karibuni zimeonyesha kuwa viwango vya udumavu nchini vimepungua kutoka asilimia 34 hadi asilimia 30 ndani ya miaka 4. Hata hivyo, jitihada zaidi bado zinatakiwa ili kuendelea kupunguza udumavu nchini. Ni dhamira ya serikali kuendelea kuimarisha zaidi hali ya lishe kwa watoto, vijana na wanawake walio katika umri wa uzazi. Tukifanya hivyo, taifa letu litakuwa salama na kujengwa na watu wenye weledi na afya bora. Binafsi nitaendelea kusimamia kwa karibu utekelezaji wa shughuli za lishe nchini na kuhakikisha kuwa watendaji nao wanafanya hivyo.
Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa ndiyo yenye jukumu la kusimamia utekelezaji wa mkataba wa lishe.
Serikali iliyo madarakani inaongozwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika ibara ya 85 ukurasa wa 139 imeeleza kwa kina afua muhimu za lishe zinazopaswa kuzingatiwa katika msingi wa kuboresha afya za Watanzania kwa ujumla. Hili ni jukumu ambalo kila kiongozi wa kuteuliwa katika tawala za mikoa na serikali za mitaa, maana yangu kila mkuu wa mkoa na kila mkuu wa wilaya anapaswa kuzingatia na kusimamia kikamilifu. Jukumu hili ni la kila mmoja wetu katika kufanikisha ndoto za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, katika kufanikisha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Na katika kufanikisha ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, sera, kanuni na sheria mbalimbali ambazo zinatuongoza katika lishe bora.
Sera ya afya ina mchango mkubwa katika kuwezesha kufikiwa kwa mkataba wa lishe kama inavyoelezwa na Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu.
Mkataba wa lishe ni ubunifu wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Mkataba huu kwa kweli umesaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza kasi ya utoaji wa huduma za lishe nchini kama ilivyoainishwa katika sera, mpango mkakati wa afya na mpango jumuishi wa taifa wa lishe wa mwaka 2021-22 hadi 25-26. Kupitia utekelezaji wa mkataba huu, huduma za lishe zenye ubora zimewafikia Watanzania wengi, wakiwemo watoto, wanawake wajawazito, watu wenye ulemavu, vijana, wanaume na wazee. Nafurahi kusema kwamba tumeanza kuona mafanikio makubwa katika ubunifu huu wa Mheshimiwa Rais. Kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais, kiwango cha udumavu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 kimepungua. Uboreshaji wa hali ya lishe una faida kubwa kwa taifa letu. Lishe bora inasaidia kupunguza kasi ya magonjwa na vifo hususan vya watoto. Kwa upande wa uchumi, hali nzuri ya lishe inasaidia kuongeza tija katika shughuli za uzalishaji mali na ukuaji wa uchumi. Faida nyingine ya lishe bora ni kuongeza uwezo wa kujifunza na ufaulu kwa wanafunzi au watoto wetu, hususan waliokuwa katika shule za msingi. Ninawaasa Watanzania wenzangu kuwa tushirikiane kuboresha matunzo na lishe ya kila mmoja wetu, hususan watoto wenye umri chini ya miaka 5, wanawake wajawazito kabla ya ujauzito, wakati wa ujauzito na baada ya kujifungua. Hili liende sambamba na kuboresha unyonyeshaji watoto maziwa ya mama na ulishaji watoto vyakula vya nyongeza vyenye ubora. Kwa kufanya hivyo, tutaweza si tu kuboresha afya ya jamii yetu, bali pia kuunga mkono kwa dhati dhamira na azma ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kujenga taifa lenye watu wenye afya bora wanaoweza kufanya kazi kwa tija na kukuza uchumi wa familia, jamii na taifa kwa ujumla. Ninapenda kumpongeza na kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utashi na ubunifu wake katika kuboresha hali za lishe kwa Watanzania. Rais wetu amekuwa ni mshirika mkubwa na muumini wa kuboresha hali za lishe kwa wananchi wake. Hivyo amekuwa sehemu ya waanzilishi wa kikundi cha marais cha kuboresha hali ya lishe barani Afrika, Africa Presidential Nutrition Group.
Serikali imeanza kutekeleza ajenda ya 1030 au ajenda 1030 inayolenga kuongeza ukuaji wa sekta ya kilimo hadi 10% ifikapo mwaka 2030, ambacho ni kiwango kikubwa ikilinganishwa na asilimia karibu 4 ya sasa hivi. Tanzania imejidhatiti kuingia kwenye masoko ya chakula ya kikanda na kimataifa ili kukidhi mahitaji ya chakula katika nchi mbalimbali.
Na kwa kweli hata tulipomuomba Mheshimiwa Rais kuwa kinara wa lishe nchini Tanzania mwaka 2016, hakusita, alivalia njuga suala la lishe, na leo tumeanza kupata mafanikio makubwa katika kuboresha hali ya lishe.
Ngoja nionje mwenyewe niloweka kwanza. Bado sijaweka ndimu, subiri.
Hakika mafanikio hayo yametokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hususan katika miundombinu ya afya, vifaa tiba na rasilimali watu walio mstari wa mbele katika utoaji wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe, kama anavyoeleza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Utekelezaji wa mkataba wa lishe unahitaji upatikanaji wa wataalamu mbalimbali katika ngazi ya mikoa na halmashauri. Shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani kwa kutambua swala hilo ametoa ridhaa ya ajira mbalimbali kwa wataalamu wakiwemo wataalamu wa lishe, na hivyo Kuwezesha upatikanaji wa wataalamu hawa angalau wawili katika ngazi ya halmashauri kwa kila halmashauri husika. Uwepo wa wataalamu hawa umeimarisha utekelezaji wa viashiria vya lishe, ikiwemo utoaji wa elimu kwa jamii, halmashauri, mashuleni na katika vituo vya afya.
Sera na mikakati bora ya afya, ustawi wa jamii na lishe inawavutia wadau wa maendeleo katika kushirikiana na serikali kufikisha huduma bora kwa wananchi wake.
We commend this important initiative led by Her Excellency the President of the United Republic of Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. The Nutrition Compact is a marker of the government's leadership and commitment to tackling all forms of child malnutrition by ensuring that key nutrition interventions reach communities, women and infant and young children in the 26 regions of mainland Tanzania. By setting targets and benchmarks and identifying priority actions at regional, council, ward and village levels, the Nutrition Compact has facilitated local government leadership, accountability, efficiency and transparency in the implementation of the National Multi-Sectoral Nutrition Action Plan. Specifically, the Nutrition Compact has achieved traction on enhancing awareness among public leaders on the critical importance of good nutrition, not only for the development of each individual child, but moreover for the progress and development of communities, regions, and the country as a whole, and Tanzania's aspirations to achieve the Sustainable Development Goals. It has fostered better understanding among local government stakeholders about their important role in the implementation of critical nutrition interventions, and it has accelerated action to prevent and control all forms of malnutrition among children and women across communities in mainland Tanzania.
A unique initiative aimed at enhancing the nutritional well-being of Tanzanians. The Daladala for Healthy Diet campaign is designed to sensitize the public on good nutrition practices and the new food-based dietary guidelines. It will leverage on transportation network to conduct educational tours in three major cities, Dar es Salaam, Mbeya, and Zanzibar. As we embark on this journey, I invite all stakeholders to actively participate and support the campaign. Your engagement is crucial to its success. By working together, we can achieve a healthier future for all Tanzanians.
Kwa mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru sana kwa kuendelea kuunga mkono jitihada hizi za rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambayo yeye tangu akiwa makamu wa rais amekuwa ni champion, amekuwa ni kielelezo muda wote wa kusimamia sera na taratibu na kuhakikisha ajenda ya lishe inapewa kipao mbele kwenye maeneo yote. Kwa jambo hili tutashirikiana na ninyi, tutatembea pamoja, tutahamasisha, tutafuatilia.
Mwenge makumbusho ya kukaa, mwenge makumbusho wa idada. Karibu mwenge makumbusho ya kukaa hapo.
Afya njema inajengwa kwa lishe bora. Akili imara ni matokeo ya lishe bora.
Mafanikio ya mkataba wa lishe hayangeweza kupatikana bila ushirikishaji wa sekta mbalimbali kama inavyoelezwa na mkurugenzi Division ya Afya, Ustawi wa Jamii na Lishe katika Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Tunafurahi kwamba baada ya kusainishwa kwa mikataba kwa mwaka wa 7, sasa kuna uhamasishaji au mwamko mkubwa sana kwa ngazi za mikoa na halmashauri. Na sasa kuna makundi mbalimbali yamefunguliwa kupitia mitandao ya kijamii kujadili utekelezaji wa siku za afya na lishe za vijiji, ambapo inatusaidia sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI kujua wapi shughuli gani inatekelezwa. Kwa kufanya hivi na kuiruhusu jamii kuwa katika uongozi wa masuala ya lishe au afua za lishe, tunaamini basi tutapunguza kabisa au kutokomeza changamoto zote za lishe katika jamii zetu. Sababu tunaamini pia kwamba kukiwa na lishe bora sio tu kwamba kutakuwa na ufaulu mzuri mashuleni, bali itasaidia sana kuwa na jamii yenye lishe bora ambayo itachangia kwenye pato la taifa.
Kwa miaka ya nyuma tulikuwa tuna changamoto kubwa ya wataalamu hao wa lishe katika halmashauri, lakini kwa sasa hivi toka mwaka 2020 kwa ajira mpya ambazo kimsingi zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, jumla ya maafisa lishe 207 wameajiriwa kwa kipindi cha miaka miwili.
Bila kuwa na uhakika wa chakula katika kaya na taifa, suala la lishe bora litabaki kuwa njozi. Tanzania imejaliwa kuwa na uzalishaji wa uhakika unaotosheleza mahitaji ya vyakula mbalimbali, ikiwemo vyakula vya jamii ya nafaka, mizizi na ndizi mbichi, vyakula vya jamii ya mikunde, mboga mboga za aina mbalimbali, aina mbalimbali za matunda na mafuta. Wizara ya Kilimo ina jukumu la moja kwa moja la kuhakikisha taifa lina chakula cha kutosha.
Africa, in the next few years, the population will be 2 billion. We have seen your commitment. We have seen your passion to the transformation of agriculture, demanding reforms on the world and the international financial infrastructure to get equity on financing the transformation in Africa.
Uhakika wa chakula na lishe hauwezi kupatikana bila uzalishaji wa matumizi ya mazao ya mifugo na uvuvi. Katika sekta ya mifugo na uvuvi, Tanzania imesheheni rasilimali nyingi zinazochangia uzalishaji wa kutosha wa vyakula vya asili ya wanyama, ikiwemo nyama, samaki, mayai na maziwa.
For Africa to be able to feed itself and the world, we must promote investment in value additions of our agricultural produces in order to prevent post-harvest losses, manage food loss and waste, and promote food security in the region.
Lishe bora ni mtaji kwa ukuaji wa mtu. Lishe bora ni mtaji kwa maendeleo ya elimu.
Kupitia utekelezaji wa mkataba wa lishe, jamii inahimizwa kufanikisha mpango wa utoaji wa chakula kwa wanafunzi shuleni.
Tumeona kwamba kuna haja kabisa ya kuandaa mpango wa utekelezaji ili mwongozo ule huduma za chakula shuleni uweze kutekelezeka vizuri. Na katika kufanya kazi hiyo tunawapongeza wahusika ambao tumeshirikiana nao. Katika jambo hili la utoaji wa huduma ya chakula shuleni tuna wadau wengi. Wadau wa kwanza ni sisi wizara yetu ya elimu, wizara yetu ya TAMISEMI, wizara zingine husika, lakini ofisi za wakuu wa mikoa, ofisi za halmashauri, kata, lakini hadi ngazi ya shule, bila kusahau wazazi ambao ni muhimu sana katika hili.
Hizi mboga hizi tulipanda sisi kwenye bustani yetu, na washauri wazazi watusaidie kuchangia vyakula vyenye mchanganyiko, kwa maana kila kundi la chakula lina faida yake katika mwili wa sisi watoto. Na ishauri serikali ifuatilie kila shule ipate mlo kamili.
Mtoto anapokuwa hapati chakula shuleni, darasani anaweza akawa hasikilizi mwalimu anavyoongea, anawaza chakula.
Mkataba wa lishe unawaelekeza viongozi kuhimiza matumizi ya chumvi yenye madini joto na vyakula vilivyoongezewa virutubishi ili kuimarisha hali ya lishe ya jamii. Mkataba wa lishe unamhusisha Mheshimiwa Rais kwa upande mmoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa kwa upande mwingine.
Kuanzia mwaka 2017 Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati huo akiwa makamu wa rais, na tumeona tokea wakati huo sasa kila mwaka tunapokaa na kufanya tathmini ya wapi tumefikia, tunaona maendeleo ni makubwa sana, na tunataka kwenye mafanikio hayo sasa tuweke nguvu, tusirudi nyuma, twende kwenye mafanikio mengine kama kwenye kuhakikisha matone yanatolewa, afya za kina mama wajawazito, kliniki na hata mafunzo Wanapofika kwenye kliniki na vituo vya kutolea huduma za afya, lakini ufuatiliaji. Bottom line, tunapozidi kusonga mbele, jamii iwe imara zaidi kilishe.
Wajibu wangu katika lishe kwanza ni kuhakikisha mkoa wa Dodoma wananchi wake wanakuwa na lishe bora. Huo ni jukumu la jumla. Lakini katika mkataba hasa ni kuhakikisha yote yale viashiria vya afua za lishe zinatekelezwa kama ilivyo kwenye mkataba. Kama tunavyofahamu wote, kama serikali tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeelekeza namna gani wanataka tufanye katika kila sekta, na katika swala la lishe ilani ukienda ibara 85 ukurasa 139 na kuendelea, pale ilani imeeleza jinsi ambavyo inataka swala la lishe bora liwe ni swala la kimkakati katika mambo ambayo tunayafanya. Kwa hiyo ni jukumu langu la msingi kuhakikisha yaliyotajwa kwenye ilani pale katika kipengele hicho yote yanatekelezwa.
Kama viongozi wa mkoa kuwa wabunifu pia. Kwa sisi kama viongozi pia tunaangalia kwamba unavyokwenda kwenye level ya kata, kuna sisi tunazalisha vyakula vingi ndani ya mkoa wetu, lakini kuna changamoto moja inakuja, why tunaendelea kuwa na udumavu na ukondefu. Kwa hiyo tuliandaa mkakati mzuri kabisa kupitia maafisa lishe kuhakikisha kwamba wanakwenda kutoa elimu kwenye vijiji mbalimbali, mitaa, kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa aina gani ya chakula waweze kula, mlo kamili kwa ujumla wake kwa mujibu wa maelekezo ya wataalamu wetu na madaktari kwa ujumla.
Kwa kupitia sera ya ugatuzi wa madaraka, waheshimiwa wakuu wa mikoa waliwasainisha wakuu wa wilaya mkataba wa lishe ili wakasimamie masuala yote ya utoaji wa huduma za lishe ikiwemo utengaji wa fedha za kutekeleza mkataba huo.
Kutokana na kazi yenu njema, waheshimiwa wakuu wa mikoa na viongozi wote, sasa hivi taifa letu linafahamu kwa ukubwa sana faida za lishe, kwa maana katika maeneo ya uchumi, elimu na afya tumeona kwamba jamii inaelewa kwamba lishe ni muhimu kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kazi yenu njema.
Sisi kama Wizara ya Afya tutaendelea kutoa ushirikiano wa karibu kwenye wizara yako, lakini vile vile wizara yangu tunaendelea kujipanga kuona mwendelezo wa shughuli zilizokuwa zinafanywa na taasisi ya lishe nchini baada ya taasisi hiyo kuwa imehamishiwa majukumu yake kwenye maeneo mengine. Basi tumeona tuanze na programu maalum ya lishe ambayo itaweza kuchukua majukumu yaliyokuwa yanafanywa na TFNC ili kuhakikisha kwamba shughuli zile haziachwi kabisa ndani ya taifa letu.
Niwashukuru wadau wote wa afya na lishe, idara na taasisi zote za umma, asasi za kiraia na mashirika ya Umoja wa Mataifa kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha upatikanaji wa huduma za afya nchini, lishe na ustawi wa jamii hapa nchini. Aidha, ni heshima nyingine kwangu binafsi kutumia fursa hii au nafasi hii kuwashukuru kwa namna ya kipekee waandishi wa habari kwa juhudi zenu za kuendelea kuelimisha jamii na kuhabarisha umma wa Tanzania kuhusu masuala mbalimbali ya afya, chakula na lishe. Pongezi hizi za kufanya vizuri kwa wizara hii zinaenda kwa watu wawili ambao naomba niwataje. Kwanza ni kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, tumpigie makofi mengi sana. Lakini pili, pongezi hizi ziende kwa wakuu wa mikoa kwa kazi kubwa na kazi nzuri sana ya kusimamia na kuendelea kusimamia utekelezaji wa mikataba ya lishe, na niwasihi sana mkaendelee kusimamia vyema utekelezaji wa mpango wa kuwekeza katika afya ya mama na mtoto uliotambulishwa kwenu siku hii ya leo.
Ni jambo jema kuwaasa Watanzania wenzangu pale walipo, popote walipo, kuendelea kusimamia swala hili la lishe katika familia yao. Hapa ninamaanisha kwamba wasisitize sana matunzo ya wanawake wajawazito, kwa maana kwamba mama anapokuwa mjamzito awahi kwenda kwenye vituo vya kutoa huduma za afya ili aweze akapate huduma mbalimbali za afya ikiwemo huduma za lishe. Lakini vile vile tuwapunguzie akina mama kazi nyingi ambazo zinawakabili hasa wanapokuwa wajawazito na kipindi kile baada ya kujifungua, ili waweze Kunyonyesha watoto wao kikamilifu na kuwaandalia vyakula vyenye ubora kilishe, na hii itasaidia sana kupunguza matatizo haya ya lishe katika nchi yetu.
Toka kwa kuanzishwa au kuwepo kwa mkataba wa lishe, rasilimali fedha zimeongezeka kwa kutengwa kutoka mapato ya ndani, lakini pia human resource kwa maana rasilimali watu, ajira pia tumepata za maafisa lishe. Kwa sasa hivi kwenye halmashauri zetu, mfano mkoa wa Iringa, kila halmashauri ina afisa lishe zaidi ya mmoja.
Na hii inatupa fursa ya kuendelea kupunguza, tunaamini hii itapunguza utapiamlo kwa kasi kwenye ngazi zote, hasa kwenye ngazi za jamii ambako ndo wananchi wanaishi. Hayo ndo manufaa makubwa katika utekelezaji wa mkataba tangu umeanzishwa mpaka sasa hivi.
Kwa kiwango cha chini ambacho kimepangwa ni shilingi 1000 kwa kila mtoto, lakini kulingana na jinsi matatizo ya kilishe yalivyo, kama mkoa wetu wa Njombe tumeenda mbali zaidi kupanga zaidi ya hiyo shilingi 1000. Lakini vile vile katika utekelezaji wa mkataba wa lishe kuhakikisha hasa elimu ya lishe inafika kwa jamii ili jamii iweze kutambua umuhimu wa swala la lishe na kuweza kuondokana na matatizo yote ambayo yanaweza kutokea kwa sababu ya jamii kukosa lishe bora.
Lishe bora si utajiri.
Elimu itakayotolewa katika kampeni hii itazingatia ule utaalamu uliopo kwenye ule mwongozo na unazingatia kwamba tuweze kuwa na sahani yenye makundi yote 6 ya chakula ambayo yanapendekezwa. Lakini vile vile tutatoa msisitizo kuhusu uhifadhi lakini na utayarishaji wa chakula.
Nimejifunza mengi katika elimu ya lishe. Kwanza nimejifunza kula mlo kamili na vipimo vya mlo. Pia nimejifunza jinsi gani niweze kunywa maji kwa kiasi, niweze kupata matunda kwa kiasi. Ni vitu vingi nimejifunza. Pia kupunguza kula sukari, kula mafuta na kula chumvi ili kujenga afya.
Nani anakulaga wadudu? Ehe, wewe unakulaga wadudu gani? Kumbi kumbi, huwaogopi? Ehe, wewe senene. Ehe, wangapi wanakula senene humu? Ha, wote. Kumbe tungewaletea zawadi ya senene leo.
Mimi leo nashukuru nimejifunza kiasi cha kuweza kula kwa siku kwa mtu mzima ambaye hana changamoto zozote za afya.
Ama kwa hakika watendaji katika ngazi mbalimbali wamehamasika kutekeleza kwa vitendo ubunifu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan unaolenga kutokomeza matatizo ya lishe nchini, ikiwa ni pamoja na kuwezesha uboreshaji wa lishe kwa Watanzania wakiwemo watoto ambao ni taifa la kesho. Mafanikio ya utekelezaji wa mkataba wa lishe yanamvutia mwakilishi mkazi wa UNICEF ambaye pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia suala la lishe nchini, hakusita kusisitiza kuwa wadau wa maendeleo wataendelea kuiunga mkono serikali ili kuboresha huduma za lishe nchini.
The Development Partner Group on Nutrition in Tanzania is committed to continue our joint support to meet the 2026 targets of the Tanzania National Multi-Sectoral Nutrition Action Plan. Our collective support will focus on support to government and civil society stakeholders to scaling up the implementation of nutrition priority interventions to meet the needs of the most vulnerable groups, especially children, adolescents, and women, to ensure that no one is left behind. We further commit to enhancing the enabling environment for nutrition through the implementation and monitoring of the Nutrition Compact, ensuring key interventions across several sectors supporting nutrition improvements are reflected in the Nutrition Compact, and to expanding the Nutrition Compact to Zanzibar. Moving forward, it will be critical to explore ways to broaden public investment opportunities for nutrition interventions for children and women, and to advance actions that will continue to be effective in light of advancing climate change, environmental degradation, and population dynamics. Nutrition partners in Tanzania commend Her Excellency, the President of the United Republic of Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, for her vision in conceptualizing this important initiative. The Compact has reinforced local government ownership and accountability expressed by increased leadership attention and budget allocations for nutrition. As a result, there is better local data available to facilitate government monitoring of targeted actions, and most importantly, more children and women are now reached with critical nutrition services, moving Tanzania closer to realizing the right of every Tanzanian child to reach their potential and to achieving the Sustainable Development Goals.
Tuzingatie mazoezi, tushughulishe miili yetu ili
Swala la lishe ni swala la usalama na ustawi wa nchi yetu, hivyo kila mmoja achukue hatua stahiki. Sote katika jamii tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa wanawake, wanaume, watoto na vijana nchini wote wanakuwa na hali bora ya lishe na wanaishi wakiwa na afya njema, na hivyo kulinda ustawi wa taifa letu.
Na haya ndiyo matamanio ya rais wetu, basi sote tumuunge mkono kuyatekeleza.
Lishe bora ni elimu yangu, lishe bora ni mtaji wangu, mwonekano wangu wajengwa na lishe. Lishe bora ni mtaji,
Lishe bora ni mtaji.
Kwa maendeleo ya elimu,